Fichua siri za shetani ili usijue. Ukishazijua mshinde. Mshinde kwenye kazi, mshinde kwenye biashara, mshinde kwenye ndoa, mshinde kwa watoto, mshinde kila eneo. Chukua hatua ya kuvuka katika jina la Yesu. Sema amen. Na mambo mazuri utayapata mkesha. Sema amina. Ndio maana mtumishi akutangaza Jumatano, akutangaza Juma ngapi? Jumatatu. Alitangaza Ijumaa mkesha kutakuwa kuna jambo la hatari. Mwambie mwenzako aliyekosa siri hii kwake haipo. Sema amina. Aliyekosa ameula wa nini? Wachuya. Andika nguvu ya kitanda. Sema nguvu ya kitanda. Sema tena nguvu ya kitanda. Ndilo somo langu, nasema nguvu ya kitanda. Sema tena nguvu ya kitanda. Kwa dakika chache sana nitafundisha, alafu nitaenda kwenye kazi. Sema amen. Ila naomba unielewe. Sema nguvu ya kitanda. Kitanda ni matandiko ya mtu. Sema amina. Mahali unapotandika kulala, iwe chini ni kitanda chako. Uwe unalala kwenye mti ni kitanda chako. Uwe unalala kwenye plastiki ni kitanda chako. Sema amina. Mahali unapolala, unapotandika, hicho ndio kitanda chako. Mwambie mwenzako nguvu ya kitanda. Kuna muunganiko kati ya mtu na kitanda chake. Kuna muunganiko kati ya mtu na kitanda chake. Lakini kitanda pia kuna muunganiko kati ya mbingu na kitanda chako. Kuna muunganiko kati ya kitanda chako unacholalia na kuzimu. Sasa inategemea kitanda chako kimeunganishwa na nguvu ipi. Inategemea sana. Mungu hufuatilia vitanda vya watu. Ndoto njema zinaanzia kitandani. Ndoto nzuri zinaanzia kitandani. Kitanda chako kikibeba nguvu nzuri, manake pokea ndoto njema kwenye kitanda chako. Kitanda chako kikibeba nguvu mbaya, tarajia ndoto mbaya kwenye kitanda chako. Ndio maana somo nasema nguvu ya kitanda. Sasa ni nguvu ipi imemiliki kitanda chako? Ama ni nguvu mbaya ama nguvu nzuri? Leo usiku wa leo tunataka tukushughulikie nguvu ya kitanda. Nguvu ya kitanda kilichomiliki kitanda chako. Kuna mambo ya watu wengi wanapitia matatizo kwa sababu yameanzia kwenye vitanda vyao. Magonjwa mengi yanaanzia vitandani. Malumbano ya baba na mama ni kitandani. Shuka moja lakini taichi zinachezwa mle ndani, kuchu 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 kuchu. Ngumi, bondia, mandonga zinagongana ndani ya kitanda. Manake kuna nguvu ndani ya kitanda ambayo natakiwa leo tukutenge na nguvu ya kitanda iliyoshika kitanda chako. Wewe uweze kwenda unapotakiwa kwenda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Haleluya. Zaburi 4:4. Mungu fuatilia vitanda. Muwe na hofu wala msitende dhambi. Tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Mungu anafuatilia kitanda, anakuambia ukifika kitandani mtafakari yeye. Uwe na hofu kitandani, ili kitanda chako kiwe daraja la kumteremsha Mungu, la kushusha malaika wa sifa, kushusha malaika wa shangwe, washushe malaika wa kuabudu. Tafakari kwenye kitanda chako. Ukifika kitandani wewe unatafakari nini? Unajua unayemtafakari. Mwingine anatafakari mchumba wake, mwingine anatafakari masturbation, mwingine anatafakari kujichua. Unapojichua, unapowaza mawazo mabaya, ndipo jini makata anakuja, ndipo jini subiani anakuja, jini wa mahaba anakuja. Unaanza kuota unazini, kumbe mawazo yako mwenyewe ndio umewaza vile. Umewaza mchumba wako, umewaza boyfriend, umewaza fulani fulani, mambo fulani fulani ambayo ni machafu. Kitanda chako tayari kimenajisika. Mungu anasema uwe na hofu kwenye kitanda chako. Kumbe kitanda unatakiwa ukiogope, unatakiwa ujae hofu, umsifu Mungu kitandani, umtukuze Mungu kitandani, umtafakari Mungu kitandani. Mwingine ukifika kwenye kitanda toa Kesho atanikoma huyu jamaa huyu, huyu jamaa huyu. Tayari kitanda chako umeshakinajisi tayari. Mbingu haziwezi zikashuka pale. Nataka nikwambie kitanda chako unatakiwa ujue kuna muunganiko kati ya wewe na mbingu, lakini kuna muunganiko kati ya kuzimu. Mashetani anataka apate nafasi kwenye kitanda chako, kwa sababu unapolala kitandani ndipo maroho yanakuja pale kumiliki kitanda chako. Unavyotafakari vibaya, unavyowaza vibaya, msitende dhambi vitandani. Kitenda dhambi kitandani, ngome ya uharibifu, nguvu mbaya inatawala kitanda chako. Na Baba amenituma leo nikwambie, acha kutafakari mabaya kitandani, acha kuwaza mabaya kitandani. Wengine kwenye vitanda vyao wanaangalia picha za uchi, wengine kwenye vitanda vyao wanaangalia picha za ajabu, wananajisi vitanda vyao. Uweze ukasikia sauti ya Mungu, uweze ukasikia malaika, uweze ukapata ndoto njema. Sikiliza, ndoto nzuri zinakuja pale kitandani, ni daraja malaika watakatifu ili wakutembelee kwenye kitanda chako. Kitanda chako kiko safi. Unaona Yakobo alipokimbia kule nyikani, alifika sehemu panaitwa Luzu, akatandika pale, akaweka jiwe. Jiwe ndio lilikuwa shuka lake, sema amina. Akatandika alipolala, kwa sababu ana baraka ya utakatifu, sema amina. Akaona mbingu zinafanyaje? Zinapanda na kushuka pale kwenye kitanda chake alicholala. Nataka nikwambie, kitanda kikishatakaswa, kitanda kikishakuwa safi, mbingu zitateremka, malaika watateremka, Jehova atateremka, atasema na wewe kwa habari ya kesho yako, atasema na wewe kwa habari ya hatima yako, atasema na wewe kwa habari ya kule unapokwenda, atasema na wewe kwa habari ya biashara yako. Muwe na hofu vitandani mwenu, wala msitende dhambi. Maana yake kitanda chako kinatakiwa kiwe madhabahu ya Mungu. Kitanda chako kinatakiwa kiwe daraja la kutembelewa na Mungu, kisiwe daraja la mapepo, kisiwe daraja la mizimu, kisiwe daraja la wachawi. Haleluya, sema amen. Haleluya. Nguvu mbaya kwenye vitanda vya watu wengi, nguvu mbaya. Bwana asifiwe. Kwenye vitanda unacholala, wengine vitanda vyao wanaota watu waliokufa zamani, wanakuja mnazungumza nao kitandani. Manake nguvu ya wafu imetawala kitanda chako, nguvu ya marehemu, ya watu waliokufa zamani wanakuja, ni mashetani yanayolinda koo, yamekuja kwenye kitanda chako kwa sura za watu waliokufa, wanazungumza nawe kitandani. Wengine mnaota mnaingiliwa na marehemu kitandani. Sikiliza nikwambie, mama aliyoko hapa, tunza kitanda cha ndoa chako. Sio kila mtu anatakiwa alale kwenye kitanda chako. Vitanda vya wengine, mtu mwingine kabeba maroho, akilala kwenye kitanda chako anaacha roho pale, anaacha nguvu mbaya. Tunza kitanda chako, kisafishe kitanda chako kiwe safi. Mwambie mwenza, kitanda chako umekiachaje huko? Unajua mwenyewe. Nenda nyumbani kwako uone ulivyokiacha sagala bagala, malaika hawezi kushuka pale. Mwingine kitanda chake amekiacha ovyo, sema amina. Mwingine anaogopa kufua mashuka meusi, anaogopa kutandika mashuka meupe, anatandika mashuka meusi, kwamba mashuka meusi yanachelewa kuchafuka. Nguvu ya kitanda cha uvivu kimekukamata. Unatandika shuka jeusi, malaika atashuka hapo. Weka shuka la kufanania na malaika wako, shuka jeupe. Sema amina. Kuna nguvu ya kitanda cha uvivu kimekushikilia uwe mvivu. Hata tukija kwenye nyumba yako tunakuta vyombo vichafu, tunakuta kila kitu kichafu. Kumbe kuna roho imetawala kitanda. Sema amen. Inafundisha maarifa kwenye maisha yako ili kukufanya wewe uwe mvivu, uwe dhaifu. Kitanda kimekuwa kichafu. Sikiliza nikwambie, kitanda chako kikiwa safi, hata mmeo atajisikia raha. Sema amen. Atajisikia nini? Atajisikia raha. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaelewa hapa? Kuna kahaba mmoja kwenye kitabu cha Mithali, sema amina. Mithali 7, alimnasa kijana mmoja kwa nguvu ya kitanda.
Akaelezea kitanda chake alivyokiandaa. Akasema nyumbani kwangu ziko sadaka za amani. Njoo tushibe upendo. Sema amen. Njoo tushibe upendo mpaka asubuhi. Kitanda changu nimekitandika kwa magodoro ya Kimisri, mashuka mazuri yenye mistari. Jamaa akaona wakati ule Misri ndio ilikuwa inatawala dunia. Kama leo tungesema nimetandika kitanda changu magodoro ya kutoka Marekani. Sema amina. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Alafu akasema yani kitanda changu nimekiandaa vizuri, nimeweka mdalasini. Yani mdalasini unawekwa kwenye chai, huyu kahaba kaweka kwenye kitanda ili kinukie vizuri. Hivi unashangaa nini wewe? Perfume. Sema amina. Kumbe nikawa nawaza kumbe malaika wanafuatilia vitanda vyetu. Sema amina. Pulizia marashi safi kitanda chako kiweze kunukia vizuri kwa jina la Yesu. Utoe mabaya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Haleluya. Hiyo utaisoma kwa kitabu cha Mithali 7, utaona hapo. Sema amina. Utaona hizo habari. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Yule bwana akanaswa, amenaswa na huyu kahaba kwa nguvu ya kitanda, ikampeleka akanaswa mpaka kuzimu. Lakini kitanda chako mama, cha ndoa yako umekiacha ovyo ovyo tu, kinanuka ovyo ovyo tu. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Kitanda chako mama, ukiamka tu unakurupuka. Jali kwanza kitanda. Sema amina. Jali kitanda, shike kiombee kitanda chako. Unapolala usingizi, ombea hicho kitanda. Kiwe sifa, kibebe roho ya sifa, kibebe roho ya baraka, kibebe roho ya upendo, roho ya upendo. Mimina hapo maombi kwenye kitanda chako. Sema amen. Aya, sema aya ya ya ya. Unaniruhusu tumsomo hiyo kahaba? Kabisa kabisa. Kuna mtu atakiwa apone. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Mithali 7:7 mpaka 23. Bado nao muda nikusomea hapo. Sema amina. Nikaona kati ya wajinga, sema wajinga. Mwambie mwenzako anayenaswa na kahaba ni mjinga. Nikatambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njia karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani mwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani. Na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo, ana kelele za ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake, mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani, leo hii nimeziondoa nadhiri zangu. Ndiyo maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri. Sema matandiko ya Kimisri. Wakati ule Misri ndio ilikuwa inatawala dunia. Sema amina. Haleluya. Nimekitia kitanda changu manukato. Sema manukato, manemane na udi na mdalasini. Sema huu. Ay, ay, ay. Mwambie mwenzako, mama unafanya hayo kwa mmeo? Sema amina. Kitanda chako unakifanyia hivyo? Unaona sasa? Ay, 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 ay. Shika kichwa, sema huu. Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Hii ni neno la Mungu. Sema amen. Huyu ni kahaba. Anaweka manemane, mdalasini ambayo unachukua kwenye chai, niweke kwenye chai. Sema amina. Mwenzako ananukisha kitanda. Baba akikaa hapo asiende nyumba ndogo. Sema amina. Asiende kwenye mpango wa kando. Baba akikaa pale, sema amina, asitoke ndani, asikamatike. Nguvu ya kitanda imemshikilia ya mdalasini.
Ya manemane imemkamata, akili imeshikiliwa na nguvu ya kitanda. Angalia anavyosema, huyu ni kahaba. Anasema mstari ule wa 17, nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Maana mme wangu hayumo nyumbani, amekwenda safari ya mbali. Ni kahaba huyo, kumbe ameolewa. Sema amina. Amechukua mfuko wa fedha mkononi, atarudi wakati wa mwezi mpevu. Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi, kwa ubembelezi wa midomo yake akamshinda. Huyo akafatana naye mara hiyo, kama vile ng'ombe aendavyo machinjioni, au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu. Bwana tusaidie sana. Sema nakataa kuwa mpumbavu. Sema amen. Unaona hii akili sasa ya makahaba anavyofanya. Nakwambia wewe mama ambaye unayemtumikia Yesu, maarifa haya, sema amina. Kitanda chako, sema amina, kiwe na nguvu ya kumshusha Mungu na kiwe na nguvu ya kumiliki mmeo. Pigia Yesu makofi kama unanielewa hapo. Sema amen. Unafikiri huyu kijana alinaswa na kelele nyingi? Alinaswa kwa nguvu ya kitanda. Akasema, hiki kitanda cha mdalasini ni cha aje? Sema amina. Hiki kitanda cha manemane ni cha aje? Hiki kitanda cha matandiko ya Kimisri ni cha aje? Kitanda kikamvuta. Ile nguvu ya kitanda ikamvuta. Akaenda kwa huyu kahaba. Leo kuna mtu kitanda kilichoshika mmeo kitamwachia kwa jina la Yesu. Kitanda cha makahaba kilichoshika mmeo kitamwachia kwa jina la Yesu. Na akirudi umiliki wewe kwa nguvu za Yesu Kristo aliye hai. Malaika wanapenda harufu nzuri. Yesu mwenyewe alipelekewa nini unajua? Akiwa mtoto mdogo alipelekewa nini? Manemane, uvumba, mdalasini. Ai, na mdalasini alipelekewa Yesu. Sasa sio dhambi. Pigie Yesu makofi. Kama master mwenyewe wa imani, mwanzilishi wa imani yetu, alipelekewa hivyo. Je, sisi? Sio dhambi kuvitumia. Mwambie mwenzako, weka mdalasini, chumba kinukie vizuri, kitanda kitoe harufu nzuri. Haleluya! Kuna mtu anaelewa hapo? Kuna mtu anaelewa hapo? Sema amen. Kitabu kile cha Methali 26:14, kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake, kadhalika mtu mvivu katika kitanda chake. Sema mtu mvivu katika kitanda chake. Kuna nguvu ya uvivu kitandani, imetulia roho ya uvivu. Mtu anakuwa anajigeuza tu. Mtoto anamwambia kumekucha, naenda shule. Ile nguvu ya kitanda cha uvivu anamwambia baba naumwa. Kitanda kinatoa maarifa, sema unaumwa. Anakauka, kanakauka, kanafunga, kanaumwa. Kumbe nguvu ya kitanda cha kutokusoma kimeshikilia katoto wake, anatoa maarifa, naumwa, afu kanajifanya kweli kanaumwa, kumbe akaumwa wala nini. Ni nguvu ya kitanda cha uvivu cha kutokusoma imekashika katoto kasingizie kanaumwa ili kasende kwenye masomo. Nguvu ya kitanda imwachie mwanao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Imwachie mwanao aende shule, aende mpaka chuo kikuu, na akisoma apate kazi. Roho iliyotumwa kitandani imwachie kwa jina la Yesu. Kuna nguvu imemshikilia cha uvivu. Kitanda cha uvivu mtu kinaweza kumfuatilia kabisa, akashindwa kufanya chochote kwenye maisha yake, akawa yuko pale pale anajigeuza geuza tu. Kumbe nguvu ya kitanda cha uvivu imemshikilia, mambo hayaendi kwenye maisha yake. Kitanda cha uvivu kikuachie. Kitanda cha uvivu kiachie miguu yako, kiachie akili yako, kiachie ufahamu wako, kiachie moyo wako, kiachie hatima yako, kiachie kesho yako. Pona kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako ni nguvu ya kitanda. Sema amen. Nguvu ya nini? Leo itakuachia kwa jina la Yesu. Nguvu ya kitanda iliyokushikilia cha mashetani. Kuna muunganiko Umeshikiliwa, umelazwa na nguvu ya kitanda. Mwingine unafuatiliwa na nguvu ya kitanda cha usingizi, pamoja na vyombo hivi vilivyopo kanisani. Ibada inaanza asubuhi, sema amina. Saa 2, saa 3, saa 4 mtu analala ibadani. Sifa inaendelea, amepiga usingizi. Ni nguvu ya kitanda imemfuata mpaka kanisani. Nguvu ya kitanda cha usingizi imekufuata mpaka wapi? Mpaka kanisani. Lakini mbaya zaidi inakufuata mpaka kwenye genge lako la nyanya, nyanya zinaibiwa. Sijui unanielewa, lakini unalala kwenye biashara, unakuja kushtuka biashara imeibiwa. Nguvu ya kitanda cha usingizi kinakufuata mpaka kwenye kituo cha daladala, unapitiliza kituo unachoshukia. Sema amen. Haleluya. Umepanda pale Mwenge, unasema nashuka hapo Tenki Bovu. Sema amen. Unajikuta umefika Tegeta, unashanga, he, shindwa pepo. Sio shindwa pepo, ameshinda. Yaani ukijikuta Tegeta usiseme shindwa pepo. Sema pepo umenishinda leo, kesho najipanga. Mpe zake, mwambie umenishinda leo, lakini kesho najipanga upya. Sema amen. Usiseme shindwa, ameshashinda hapo. Sema amina. Unashukia hapo kituo unajikuta Tegeta. Unashangaa, nimefikaje huku Bunju? Sema amina. Kumbe ni nguvu ya kitanda cha usingizi. Lazima leo kitanda kikuachie. Kikuachie kwa jina la Yesu. Kuna nguvu ya kitanda ya usingizi inakufuata. Imekuwa mkigombana na bosi wako, mnagombana kazini kwa sababu unalala sana. Ni nguvu ya kitanda inakufuata. Umetoka nayo nyumbani, nguvu ya kitanda cha usingizi inaenda mpaka ofisini. Haitaki utende kwa weledi, haitaki utende kwa akili. Lakini leo kwenye mkesha nimekuja kukwambia kila nguvu ya kitanda itakuachia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Itakuachia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Shetani apende asipende, itakuachia kwa jina la Yesu. Itakuachia. Itakuachia. Unaposafiri, ukifika gesti yoyote, vunja nguvu ya kitanda cha gesti. Pindua utawala ule. Sio tunajiombea we, Baba nakushukuru, asante niko safarini. Asante Baba, naomba nilinde usiku wa kitanda umekishughulikia. Wamelala wangapi hapo? Kuna mtu alilala na malana amelia usiku kucha pale. Machozi yake yamedondoka kwenye kitanda. Machozi ni roho. Machozi ni nini? Machozi yako nimeyaona. Akamwambia nani? Ezekieli. Nimesikia dua zako na machozi yako nimeyasikia. Kumbe machozi yananena. Machozi yanafanyaje? Yananena. Ukiwa mtu analia madhabahuni hapo, naomba kwa kulia, machozi yananena. Yanaongea mbele za Mungu. Kuna mtu kapigika kule, ameenda kulala kwenye gesti moja, sema amina. Kalia usiku kucha hapo. Machozi yanatiririka. Unaenda kulala hapo. Unabeba laana zake zote. Unabeba makosi yake yote. Hujaenda pale, hujafika kwenye kusema Baba, najua hapo kuna miungu mingi imepita. Ninapasua miungu iliyotulia kwenye hiki kitanda. Kabla sijakukaribisha Mungu wangu utawale hapa. Ninakitakasa kitanda hiki. Ninakikomboa kitanda hiki. Nitakapolala mimi, Mungu wangu utawale hapa. Mungu utawale hapa, mbingu utawale hapa. Hakuna network yoyote ya kuzimu nitakao nibeba niondoke nayo hapa. Nakataa nguvu ya kitanda cha guest hii. Nakataa nguvu ya kitanda, linaondoka na vya kwangu na kila kitu cha kwangu. Sitaacha chochote hapa, wala sitabeba chochote kibaya kwenye hiki kitanda. Sema amen. Wengine wamefia guest, hujasikia? Umesikia? Kaenda mzima, anaamka kakauka asubuhi. Nguvu ya kitanda cha gesti kimemkaba. Kuna roho ya mauti, kuna nguvu ya mauti ilitawala kitanda hicho. Wewe unafika tu unaenda, kumbe kuna jamaa, kuna njembo zinakuja zinakieleza kitanda chako. Kitanda kikishaelezwa kinasikia, maroho yanatawala pale, kwa sababu ukishalala tu tayari umeunganishwa. Kitanda ni mlango kwenda kwa mtu kupitisha mema au mabaya. Lakini leo Mungu kupitia mkesha huu Umehudhuria mkesha huu ili Mungu akupe siri uweze kushinda. Pokea kushinda katika jina la Yesu. Pokea kushinda katika jina la Yesu. Sema amen. Wewe mama uliolewa unaishi na mdada wa kazi, kila kitu dada, naenda kwenye chumba changu na baba yako katandike. Dada, wewe mama wewe. Sema amina. Haleluya. Kitanda cha ndoa, ndoa inaheshimiwa na watu. Heshimu ndoa, heshimu kitanda cha ndoa yako. Kitunze, kitandike mwenyewe. Kitunze mwenyewe. Maana wewe sio mzee, bado hujazeeka wa kutandikiwa. Sema amina. Haleluya. Sasa kama unatuma dada akatandike, sema amina. Haleluya. Kuna dada moja, amen, alikuwa na mdada wa kazi, kila kitu dada dada, sema amina. Na dada akawa amezoea hivyo. Bwana asifiwe sana. Mama ameenda kazini, kumbe anaenda chumbani ankuta mzee bado kalala, sema amina. Bahati mbaya akamkuta mzee amelala, sema amina. Alafu hajajifunika vizuri nguo, sema amen. Akashangaa, hey, Bwana asifiwe sana. Mzee akashtuka, unaijia nini huku sasa? Unataka nini huku? Mimi nimeoa, sema amina. Haleluya. Unajua ibilisi yuko karibu. Haleluya. Nguvu ya kitanda ikabadilika pale pale, sema amen. Ikawa mambo mengine ambayo sio mazuri. Mwambie mwenzako, mshike mwenzako mkono, tunza kitanda chako. Tunza kitanda chako cha ndoa. Bwana asifiwe. Tunza kitanda chako cha nini? Wewe uliye kwenye ndoa, kitunze kitanda chako. Sikiliza nikwambie mama uliyeolewa. Unapenda niseme? Haleluya. Na wewe baba uliyeoa, sema amen. Hata kama una chumba kimoja, sema amina. Una chumba kimoja na sebule, umetembelewa na ndugu yako, sema amina. Hata kama mume wako hayupo, amekuja dada yako ama mdogo wako, sema amen. Wewe mama, usilale naye kwenye kitanda cha mume wako. Umenielewa? Mtandikie chini. Mtandikie wapi? Hata kama una sasa amekuja, kwa nini amekuja? Kwa nini amekuja? Amekuja kwako. Mwambie hapo utalala chini, sema amina. Bado sina hela ya kununua godoro jingine, nitakutandikia mkeka utalala. Sema amen. Mume wangu hayupo, lakini utalala wapi? Uwezo kulala kwenye kitanda cha mume wangu. Sitaki uniachie maroho. Sitaki uniachie mafarakano. Watu wameachiwa maroho ya mafarakano baada ya kulala kwenye kitanda ndugu yako. Baada ya kulala ndugu yako, baada ya kulala mtu yoyote uliyomweka pale kwenye kitanda akiwa mume wako hayupo au mke wako hayupo, kitanda kikanajisika, kikaondoa amani ya nyumba. Kumbe kuna mtu alikuja na mapepo ameacha kwenye kitanda. Kiheshimu kitanda. Mimi nakwambia kitu cha ukweli. Na Mungu anataka leo akusaidie kwa jina la Yesu. Mtandikie chini alale. Sema amina. Mwambie baba watoto hapendi kitanda chake kilaliwe. Sema amina. Haleluya. Ni afadhali ungekaa tu nyumbani kama unataka kulala. Kwanza mwambie hapa sina sehemu ya kulala, kuna kitanda kimoja tu. Sema amina. Kama utaweza kulala chini njoo. Sema amen. Mpigie Yesu makofi. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mwana Mosimu ananielewa hapa? Kama unanielewa simama juu, sema napokea maarifa. Sema amen. Kuna watu roho zao baada ya kukaribisha mgeni kwenye kitanda, hata we kijana mwenye geto, sema amina. Sio kila rafiki wa kumleta kwenye geto lako atakuletea roho ya kibaka kitandani. Akilaza kwenye kitanda chako tayari kimenajisiwa. Unajikuta ulikuwa wazi kukwida mtu, unashtukia unaanza kukwida watu. Kumbe kuna rafiki mmoja, sema amina, ni chomoa chomoa. Alipolala kwenye kitanda chako akakitia unajisi, nguvu ya kuibaiba ikaingia ndani, na wewe ukaanza kuota unaibia watu. Mara unaota uko stand unamnyofolea mtu, Sema amina. Pigia Yesu makofi. Ni nguvu ya kitanda imekuingia, tunataka tuivunje kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kutoka katika jina la Yesu. Sema natoka. Sema natoka. Sema natoka. Andika point hii, kitanda kinaweza kikapoteza ukuu wako. Sema amina. Sema ukuu. Mwanzo 49 mstari wa 4, mstari wa 3 mpaka wa 4. Anasema hivi, Rubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeluka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi. Alikipandia kitanda changu. Umeona, kitanda kimepoteza ukuu wa Rubeni, kimepoteza nguvu ya Rubeni, kimepoteza uwezo wa Rubeni. Kitanda kimechafuliwa, kimenajisika. Kilikuwa ni kitanda safi cha Yakobo. Sema amen. Rubeni akakitia nini? Unajisi. Alipolala na mke wa babake akakitia unajisi, akakichafua kitanda. Ile roho ikapiga, roho ya kitanda ikapiga ukuu wa Rubeni, akapoteza nguvu zake, akapoteza ukuu wake, sio tena mkuu. Kumbe kitanda kinaweza kupoteza ukuu, kinaweza kupoteza heshima yako, kinaweza kikapoteza nguvu zako. Kila kitanda kilichopoteza utawala wako, kilichopoteza nguvu yako, kilichopoteza utawala wako, leo kitapinduliwa, leo kitapinduliwa. Ukuu wako utarudi, utawala wako utarudi, heshima yako itarudi, nguvu yako itarudishwa. Nguvu yoyote ya kitanda iliyoiba utawala wako, iliyoiba nguvu zako, na kutangazia kirudi tena, na kutangazia kiachie kwa jina la Yesu. Sema nguvu ya kitanda cha kuzimu, achia ukuu wangu, achia utawala wangu. Haleluya. Akapoteza. Sema amina. Siku ile mzee Yakobo anabariki watoto. Sema amen. Alikuwa tu, alitulia tu, aliona kitu cha kawaida tu. Sema amina. Lakini siku anatoa baraka, sema amina, roho ya Mungu ikaja juu yake, ikamwambia huyu, sema amina. Sema amina. Ikamwambia huyu asiwe mkuu. Sema amina. Asiwe mkuu. Alikinajisi kitanda. Alikaribisha Mungu mgeni. Alikaribisha roho chafu kitandani. Anyang'anywe ukuu wake, anyang'anywe utawala wake, anyang'anywe heshima yake, anyang'anywe nguvu zake. Akapoteza nguvu zake. Kwa hiyo kitanda kumbe kinaweza kikatiwa uchafu, kikinajisika kinapoteza heshima, kinapoteza baraka. Ndio chanzo cha matatizo sasa yanaanza kukufuatia kwa ubaya. Nataka nikwambie wewe kijana unayejichua, acha kujichua, unaharibu hatima yako ya kesho, ufahamu wako wa kesho unaharibika. Nataka nikwambie kitanda chako ukikitakasa kikawa safi, mbingu zitaanza kusema na wewe, mbingu zitakufuatilia, mbingu zitakupa heshima, mbingu zitasema na wewe, na utapokea neema, utapokea baraka, kwa maana Bwana amekufurahia. Bwana amekufurahia, amekufurahia kwa ushindi. Sema amen. Kuna watu wanakuja kitandani kukielezea kitanda chako, kukielezea mabaya. Tuangalie kitabu cha Zaburi. Sema amina. Zaburi 41:7-8 anasema, Zaburi 41:7-8, wote wanaonichukia, sema wanaonichukia, wananinong'ona, wananiwazia mabaya, neno la kisilani limewagandama, na iwapo amelala hatasimama tena. Unaona, wanakuja wabaya kwenye kitanda chako. Wewe siongei na kitanda, wewe usiombei kitanda chako, wewe hujui kuongea na kitanda chako. Ukitaka kulala unajiombea wewe tu. Sema amen. Wabaya wanakuja sasa kwenye kitanda, wanaongea na kitanda chako. Ukilala usiamke, ukilala uamke unaumwa. Magonjwa mengi yanaanzia kitandani. Umelala vizuri, unaamka kichwa maruweruwe, unaamka ujielewi, unaamka miguu hovyo, tumbo.
Sema amina. Umelala vizuri, una tumbo la kuharisha. Unashangaa unaamka na tumbo la kuharisha. Limetoka wapi? Unaanza kukimbizana hovyo hovyo. Kumbe nguvu ya kitanda cha kuharisha inakufuatilia. Kila dakika taifa, kila dakika mayo, kila dakika imetoka wapi? Kumbe kuna wabaya walikuja wakakieleza kitanda. Akilala asiamke, amke anaumwa, amke mgonjwa. Neno la Kiislamu ni maadui wanaokuchukia. Leo kieleze kitanda chako kikuachie. Kitanda cha magonjwa kikuachie. Kitanda cha kuugua kikuachie. Kitanda cha laana kikuachie. Kitanda cha mikosi kikuachie. Kila kitanda kilichokushikilia, kilichokulaza, kikuachie katika jina la Yesu. Utoke kwenye hicho kitanda uweze kwenda kwenye baraka zako kwa jina la Yesu. Lazima ukieleze. Wao wanakieleza na wewe kieleze. Si umepewa kinywa? Zungumza, kiambie. Kitanda na kibebesha fimbo za moto, panga za moto. Wakija usiku fyeka fyeka, wanashangaa kitanda kimegeuka kuwa busiri. Sema amina. Kinasimama juu namna hii, kinaanza kuzunguka kama feni. Mimi nakwambia mambo ya kweli kabisa. Adui anaanza kushangaa, mbona kitanda chake kinazunguka kama feni? Ni uchawi wa namna gani huu? Ni uchawi wa mbinguni kwetu, ni uchawi wa Roho Mtakatifu. Kitanda kinaweza kikapaishwa na malaika. Sema amina. Wabaya wanaokuja kwenye kitanda chako wakaikuta kitanda kimenyanyuka juu, kikawachanganya akili, wakaikuta kimezungushiwa ukuta wa moto. Sema amen. Maana anasema kwenye Zekaria 2:5, kitabu cha Zekaria 2:5. Unapenda niseme? Biblia inasema hivi, mimi nitakuwa ukuta wa moto uzungukao pande zote, na huo utukufu utatoka ndani yangu. Maana yake kitanda chako kinaweza kikawa ukuta wa nini? Neti yako ikawa ukuta wa nini? Adui akija anakuta humo ndani ya ukuta wa moto, alafu anaona kuna utukufu unatoka. Ule utukufu ndio yao yametulia humo. Anasema gusa unate, gusa unate, gusa unate, gusa uharibike, gusa ubomolewe, uwe ukuta wa moto kwa jina la Yesu. Uwe ukuta wa moto kwa jina la Yesu. Uwe ukuta wa moto kwa jina la Yesu. Kitanda chako kiwe ukuta wa moto. Anza kukiombea kitanda chako kiwe madhabahu ya Mungu, kitakase, kiweke safi. Sema amina. Kiwe daraja la kutembelewa na mbingu, kipulizie perfume nzuri. Haleluya. Dalasini mane mane, puliza. Sema amen. Kama una za bei ghali, nunua mdalasini bei che. Sema amen. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Sema amina. Malaika wanapenda vitu vizuri vizuri, harufu nzuri nzuri. Sema amina. Lazima iwe kwako katika jina la Yesu. Mbingu zitashuka hapo. Sema amina. Nataka nikupe maandiko mawili tukaombe. Anasema kitabu cha Zaburi 6:6. Zaburi 6:6. Zaburi 6:6. Andika paka 10. Anasema nimechoka kwa kuugua kwangu, kila siku nakieleza kitanda changu, nalilowesha godoro langu kwa machozi yangu, jicho langu limeharibika kwa masumbufu na kuchakaa kwa sababu yao wanaoniudhi. Hebu sema wanaoniudhi. Sema wanaoniudhi. Sema amen. Mstari wa 10 anasema adui zangu wote wataaibika na kufadhaika, watarudi nyuma kwa ghafla wataaibika. Anasema amechoka kwa kuugua, anakieleza kitanda, niachie nikafanye kazi, niachie nikamiliki, niachie nikatawale, niachie nikastawi. Anakwambia ewe kitanda niachie. Anashuka na ile roho ya kitandani, anaiambia niachie, mimi natakiwa nikamiliki. Hata Yesu alipomkuta yule mgonjwa amekaa pale, kusoma kitabu cha Yohana 5:1 na kuendelea, amemkuta kijana yule amekaa kwenye kisima anasubiri muujiza utokee, na muujiza utokee. Kumbe nguvu ya kitanda cha ulemavu kimemshikilia miaka 38, miaka ya umri wa mtu. Amekaa pale, kila akijaribu kwenda kwenye kisima cha uzima hawezi kwenda, anakuwa Pale pale Yesu alipokuja akamwambia, je, unataka kuwa mzima? Akaanza kujiumauma, ah, Bwana, sina mtu wa kunitia birikani. Sijasema mambo hayo. Mimi nimekuuliza, je, unataka kuwa mzima? Mimi nimekuja kushughulikia roho iliyopo kitandani. Sijaja kushughulika na kisima kilichoko hapa. Nimekuja kushughulika na ile roho iliyopo kitandani. Yesu akasema, jitwike godoro lako uende. Godoro jitwike uende. Ile roho iliyokukamata beba kichwani, ondoka, iambie nimepona. Sema nimepona. Haleluya. Leo upone kwa jina la Yesu. Upone kwa jina la Yesu. Kile kitanda kilichomshika akakibeba kichwani. Ile roho ya kitanda ilipigwa na Yesu. Roho ya ulemavu ikamwachia iliyokuwa kitandani. Kumbe mtu huyu alikuwa amepoza, ni mlemavu miaka 38, lakini kilichomshikilia ni ngome ya kitanda, nguvu ya kitanda cha uzee, cha uharibifu, cha mateso, cha magonjwa. Yesu anasema unataka kuwa mzima? Sema ndio, nataka kuwa mzima. Sema ndio, nataka kuwa mzima. Na kutangazia uwe mzima. Pokea uzima wako kwenye mkesha, pokea kupona kwenye mkesha, pokea kufunguliwa kwenye mkesha, pokea neema kwenye mkesha, pokea neema kwenye mkesha. Kila ugonjwa utakuachia, kila mateso atakuachia, kila mabaya atakuachia, chochote kibaya kitakuachia kwa jina la Yesu. Sema nakwenda kwenye hatima yangu. Kitanda kilichokushikilia muda mrefu cha ugonjwa wa kisukari leo utakibeba. Kitanda kilichokushikilia kwa muda mrefu cha kushindwa kuamka leo kitakuachia kwa jina la Yesu. Utaenda kwenye hatima yako njema, utaenda kwenye kusudi lako zuri, utakwenda kwenye ile kazi njema. Haleluya. Mungu anataka kitanda chako kiwe kitanda cha starehe ya wewe na Mungu, cha furaha. Kitandani kwako msifu Bwana, tafakari Mungu, sema amen, sema amen. Haleluya. Ndoto zote mbaya kwenye kitanda zinazokuja zikuachie leo kwa jina la Yesu. Kile kitanda cha nguvu mbaya, ndoto mbaya za wafu, nikikata hiyo muunganiko hautaziona tena kwa jina la Yesu. Hayo mabaya utayaona tena, hayo mauti utayaona tena. Leo zitapotea, leo zitapotea. Nebukadneza aliota ndoto akiwa kitandani, usingizi ukamwacha. Ndoto imemfuata wapi? Kitandani. Kumbe kitanda kinaweza kuvuta ndoto, ndoto za kuogopesha, ndoto za mateso, ndoto za hofu. Ukisoma Danieli 2:1 utasoma mwenyewe. Biblia inasema moyo wako ukafadhaika, akaita wachawi wakashindwa kumtafsiria ndoto yake. Kwa nini anahangaika? Nguvu ya kitanda imemchanganya akili, imemchanganya akili, imemchanganya ufahamu. Waganga wakashindwa kumtafsiria. Akatokea Danieli mtu wa Mungu, akatafsiri ndoto yake. Leo yuko mtu wa Mungu mahali hapa, atatafsiri ndoto yako. Yuko mtu wa Mungu mahali hapa, atatafsiri ndoto yako. Kitanda kilichoiba hatima yako ndotoni leo itarudishwa kwa jina la Yesu. Kitanda kilichoiba hatima yako ndotoni, kilichoiba nyota yako ndotoni, leo kitarudishwa kwa jina la Yesu. Sema amina. Kwenye ulimwengu wa roho naona vitanda vya wengine vimetandikwa mashuka ya kuzimu. Mashuka ya kuzimu. Maana neno shuka, sema amina. Maana yake shuka ni kushusha vitu kuzimu, sema amina. Kushusha. Amen. Kuna mashuka yao wanatandika pale, ni shuka la kushusha vitu, la kukushusha wewe. Hebu sema kushuka. Kushuka kiuchumi, kushuka kimaendeleo, kushuka kiustawi. Kunakuwa na shuka special limeandikwa shuka kibiashara, shuka cheo. Ukilalia tu hilo shuka kitandani linakushusha, Leo hilo shuka nalikamata kwenye ulimwengu wa roho. Ninalichana hilo shuka. Nalichana hilo shuka. Shuka uliotandikiwa, shuka la ngozi ya nyoka leo nalipasua. Shuka la ngozi ya kenge leo nalipasua. Shuka la ngozi ya mamba leo nalipasua. Shuka la ngozi ya mbuzi leo nalipasua. Shuka lolote lililotandikwa kwenye kitanda chako, shuka la kuzimu lililoandikwa marufuku kufanikiwa, marufuku kumiliki, marufuku kupata, leo litapasuka kwa jina la Yesu. Hakuna shuka litakalo kushusha. Emsema hakuna shuka litakalo nishusha. Pokea nguvu ya Mungu, ubarikiwe. Sema amen. Hakuna nguvu ya uharibifu itakayokushusha wewe kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna nguvu yoyote baya. Sema amen. Kitanda chako, laiti Mungu angekufumbua macho akuonyeshe Mungu nini kimewekwa kitandani kwangu, utashangaa. Wengine kitanda chako umefungiwa ilizi, wengine kwenye kitanda kimefungwa kibuyu, wengine kwenye kitanda, sema amina, vimewekwa vinyesi. Unashangaa kinyesi hiki kinatoa harufu, huwa hakikaukagi. Kila siku ni kinyesi kibichi cha kichawi, kinakupiga unuke. Kitanda hicho, ugomvi wako wewe na mmeo mkiwa sebuleni vizuri, ila mkifika kitandani mnalumbana, mafarakano, mabaya. Ukifika kitandani ulali, unatamani usingizi, ukifika kitandani hauna usingizi. Kuna maroho yapo kitandani. Yaani eti kwenye kazi ndio usingizi unakuja. Ukienda kulala kitandani usingizi hauji. Pakikucha usingizi haupo. Usingizi unakuja usiku, hamna usingizi. Kuna roho ipo kitandani. Hiyo nguvu leo ikuachie kwa jina la Yesu. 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 Pokea nguvu ya kupona kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kupona kwa jina la Yesu. Kitanda chako kisiwaze maovu tena. Kisiwaze maovu tena. Zaburi 36:4 anasema, Zaburi 36:4 anasema, huwaza maovu kitandani pake, hujiweka katika njia mbaya, ubaya hauchukii. Unaona, Mungu anasema wanawaza mabaya kitandani, maovu kitandani, ubaya hauchukii. Nataka nikwambie kitanda chako kiwe sehemu cha mema, kiwe sehemu ya baraka, kiwe sehemu ya shangwe. Anza kutafakari mema kitandani mwako, anza kunena mema kitandani mwako, anza kustawi kitandani mwako. Nataka nikwambie hivi, Yesu akaona imani ya watu fulani walibeba mtu kitandani, wakampitisha juu ya dari. Sema amina. Wakamteremsha. Sema amen. Kwa Yesu. Yesu akamwambia pona. Pigia Yesu makofi. Kitanda kikuachie. Yesu aliwatoa wengi vitandani. Aliwatoa wengi kwenye alishughulika na vitanda. Ukienda hospitalini wengine wamelala wana miaka 4 wako kitandani, kitanda kimewashikilia. Sema amen. Na wahubiri wakifika pale tunaombea tu wagonjwa, tushughulike na kitanda kimwachie. Sema amina. Pigia Yesu makofi. Unakuta tu amen. Mmekuja kuona wagonjwa Muhimbili, sema amina. Haleluya, Baba mpone mwanao huyu, sema amina. Ana muda gani? Ana mwaka mmoja yuko hapa. Sema amina. Lakini hatukiambii kitanda kimwachie, sema amina. Lakini leo tutakiambia kitanda kimwachie sasa, kimwachie akafanya biashara, kimwachie akalime, kimwachie akaanzishe duka, kimwachie akajenge, kimwachie aende kwenye mema yake kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema naenda. Mwingine miaka 3, mwingine miaka 4, mwingine miaka 5 kashikiliwa na kitanda, hawezi kunyanyuka. Kaparalyze yuko kitandani. Tunaiambia roho iliyo kitandani imwachie mara moja. Imwachie mara moja. Hata kama yuko mbali, wewe uko hapo utamwakilisha. Ukija kanisani unajiwakilisha wewe, unawakilisha watoto wako, unawakilisha ukoo wako. Pigia Yesu makofi. Unawakilisha familia yako. Pigia Yesu makofi ya ushindi.
Naomba usimame kwa miguu yako hapo. Simama kwa miguu yako hapo. Kuna nguvu ya Mungu inaenda kutembea, ubarikiwe. Kuna nguvu ya Mungu inaenda kukugusa popote ulipo. Sema amen. Kuna nguvu ya Mungu inaenda kukugusa ulipo popote. Sema amen. Sema amen. Ngozi ya kitanda ikuachie leo. Ngozi ya nyoka ikuachie leo. Sema amina. Wengine unaota nyuki kitandani, ni maroho hayo ndio ametawala kitandani mwako. Nzi ndio maroho hayo. Kuna harufu mbaya kitandani, ni maroho hayo yametawala kitandani mwako. Nguvu ya kitanda itakuachia. Nguvu ya kitanda itakuachia. Na leo Mungu atafanya jambo kwa ajili yako. Kabisa kabisa. Atakutendea mambo makubwa. Sema amen. Mimi ni mwanafamilia. Sema amina. Mwambie mwenzako Pastor Mose ni mwanafamilia mwenzetu. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Kabisa ni mwanafamilia. Huyu baba huyu mshikilie sana. Sema amina. Haleluya. Vitu vingi nimejifunza kwa huyu baba. Pigia Yesu makofi. Ongeza makofi ya ushindi. Ukiona mimi nang'ang'ana, mimi natokea mbali sana. Sema amina. Pembeni ya mji Chanika kule. Sema amina. Lakini nakuja huku. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Huyu baba amefuatilia tangu siku nyingi sana. Sema amen. Akiwa Mtwara kule nipo naye. Sema amina. Najifunza vitu vingi kwake. Amen. Tangu akiwa sehemu fulani hivi. Sema amina. Sema amina. Tangu akiwa sehemu fulani hivi. Tangu akiwa ufufuo. Akiwa master anatembea na mabodyguard. Hata kumkaribia unaogopa kidogo. Sema amina. Kumbe nimejua kumbe walinzi huwa wanasababisha watu waogope. Sema amina. Hata sasa hivi akishawekewa walinzi unaanza kuogopa kidogo. Sema amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Kumbe yeye wala hatatishi. Sema amina. Alikuwa pale na rafiki yake mmoja anaitwa George, ni mapacha. Akila ugali samaki na yeye anaagiza ugali samaki. Wanapiga hapo na George pale. Wanapiga, sema amina. Mimi nilifurahi alipoanzisha kitu chake. Na mimi nikapata neema ya kuwa naye karibu. Sema amina. Kumbe angekuwa bado yupo kule singekuwa naye karibu sana. Pigia Yesu makofi. Ongeza makofi ya ushindi. Amen. Kwa tukaenda naye Arusha kule, alienda kupasua kule madhabahu za familia. Zilipigwa sana Arusha. Palitaruke. Tulikaa kama vile wiki nzima, kuanzia Jumatatu mpaka siku 8. Jumapili mpaka Jumapili. Kwa mama ule. Mama mmoja muongeaji sana, anapenda story. Na uzina ya kutana na bishop anapenda story. Ay ay ay. Mambo makubwa yalitendeka sana. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Haleluya. Sema amen. Kwa hiyo Mungu anatenda mambo makubwa kupitia baba yetu Bishop Amos. Amen. Mambo makubwa. Shikilie huyu baba. Sema amina. Shikilie huyu baba, kuna mahali unakwenda. Sikiliza. Mungu huwa anatumia mtu. Sema amina. Anasema na baba yako. Sema amina. Mlete mtumishi fulani. Sema amen. Hata watakuja hapa ila kupitia baba yako. Sema amina. Haleluya. Upanga wa Yehu ukimkosa, wa Elisha utamchinja. Sema amina. Ila kupitia nani? Baba yako. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Kwa hiyo Mungu yupo hapa na anatenda kazi hapa na anaokoa hapa na anafungua hapa na ninaona maelfu wanakuja hapa. Sema amina. Haleluya. Unaweza ukaniona mimi hapa ninahubiri hivi upako huu, sema amina. Ukafikiri na watu wengi, Sema amen. Bado sina watu wengi, sema amina. Sema fire. Nimejiungamanisha na wingu hili, ninapotumika hapa kwa nguvu zangu zote, ndipo Mungu nami anikumbuke kule. Ndio ujue hilo. Sema amen. Ninapokufungua wewe hapa, nami Mungu anafungua huduma yangu kule. Sema amen. Ninapokuombea wewe hapa, nami Mungu ananifungua kule. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Haleluya. Mtumishi mmoja hapa akaniuliza, pastor, na watu wengi sana eh. Haleluya. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Amen. Alafu Mr. nani anaitwa? Poki akaniambia kwamba afu bwana umefanana sana na Adiliano sura. Hivi mna undugu sana? Pastor, eti mimi watu wananiambia nafanana na Adiliano. Siku moja nimeenda kule Ufufuo na Uzima kule Morogoro. Nimefika tu hivi getini, wakaniambia Adiliano ni ndugu yako. Kwa ule Pastor Dick Gibson. Adiliano ni ndugu yako. Sema hamna, nikakatwa kiroho. Sema amina. Sema umefanana sana. Watu wananiambia nimefanana sana na Adiliano. Sema amina. Ngoja siku moja pastor atanipeleka ili tukafahamiane. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Amen. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, niko mbele zako. Ninaomba ukitakase kitanda changu. Kama niliwaza vibaya kitandani, roho chafu ikaingia kitandani mwangu. Yesu, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase chochote kibaya nilichokiwaza kwenye kitanda changu. Ninaomba Yesu ukitakase kitanda changu. Ninaomba Yesu ukisafishe kitanda changu. Ninaomba Yesu ukioshe kitanda changu. Mawazo yoyote niliyoyawaza kitandani, kumbe nguvu mbaya ikata.